Mtasangaji, nikuulize, unauliza swali na sisi tunaambua tuna tabia ya kuuliza maswali juu ya maswali. Kuanzia Tanzania inasaliwa, unawe kusikia Ken Gold inaingia kwenye kinyang'anyiro ya kombe ya shirikisho?
Hapana.
Au niwahi kusikia hata siku moja inaingia klabu bingwa?
Hapana.
Sasa hiyo ni mchezo wa nyumbani. Hatuwezi tukavunja tukamaliza makali ya sime kwa kindege ambaye iliwi. Wachezaji wetu tunajua kabisa ni kiwango kubwa. Tunachezesha kwa pole pole ili tusije tukaharibu mchezo mbele. Unajua kuna siku moja tulicheza na lambalamba hapa. Wale wa hao marungani wa Simba wakaambia wale wa funja mguu, funja mguu. Aucho daktari ekapigwa vibaya kwa kiatu, kwa mguu. Ekalala na Pacome wakashindwa kuenda kucheza kule na ya ukwasi. Tunajifunza hapo, na unajua ndio maana mpaka leo unasikia hii kocha yetu Gamondi enetulia na kutakuuliza, naambia msitumie nguvu kubwa sana. Twanga goli moja tuchukue point. Twanga mbili chukua point, tuende nyumbani tukalale kwa boma, tusibiri wale wakubwa tukienda nao kule tulete heshima kubwa hapa kwa boma. Sasa watu makati mnagombania kikombe ya hapa kwa boma, muumize wachezaji wakubwa muende kuharibu kule. Kweli unajua na wale jamaa wanajua kujiongeza. Mungu anaweza kunyima kitu kingine akusikunyime na kitu kingine. Wananyimwa uwezo wa kucheza sana safari hiyo, lakini wanaongezewa uwezo ya kupiga makelele mingi. Sasa ukisikiliza hiyo makelele yao na sisi tunanong'oneza. Juzi hapa nipigia simu Gamondi nikaambia usisikie makelele yao jamaa, wanakujaza upepo. Uingize wachezaji wakubwa uambie wacheze kwa nguvu hapo waumie, na wao ni professional. Kesho tuende kushindwa kuchukua hiyo kikombe ya nini klabu bingwa. Wao unajua anakuja hapa Tanzania.
Nakuja hapa.
Hiyo inaletwa na Yanga.
Masai bwana.
Ulisa vile ambayo sisi tunaweka mguu kwenye shikilisho pale kikombe ile finali, wenyewe hawajawahi kufika hiyo.
Masai, una uhakika kwamba utaweza kutoboa kwenye hatua ya makundi? Kwa maana kuna TP Mazembe pale anataka alipe kisasi kwa mlichomfanyia mwaka uliopita.
Na ukisikia TP wasembe ni wasembe kweli. Vile ambao tunawachapa hapa sasa hivi ndio kipigo kubwa zaidi ya ile ya siku ile. Unajua tairi ya mbele haiwezi kupitwa na nyuma. Makati ya mbele ikisunguruka, ya nyuma nayo inaendelea kusunguruka. Lakini usiseme tairi ya nyuma mwaka hii itaipita ya mbele. Labda tukate hiyo ya mbele ikae isisunguruke. Ngaraidwa nakwambia mwaka hii wasembe watatwangwa na sisi klabu bingwa ni ya kwetu, na Ahmed Ally atanyamasa, na nisaa mwambia hii maneno yasikia kila pahala ambayo yuko. Na wana kolo wote wajue kabisa Yanga ya sasa ni Yanga ambayo itaweza kuleta hiyo klabu bingwa na itakuwa ndio tabia yetu kila wakati ni kuleta hiyo kila wakati. Jiulize, Pacome ilichambua wachezaji ya Waarabuni. Kulikuwa na mchezaji anauzwa bei ya ghorofa mbili na gari ya kutembelea hii nini ama gari yenye jina ya Nyundo, Nyindo kwa jina yake kama Nyindo. Unaweza ukanunua hiyo gari na ghorofa ukajenga mbili mchezaji mmoja. Lakini Pacome ilifuruta akachanganisha wachezaji na akafunga goli. Ulisa wenyewe tangu pahala ambaye waliuza misikoni mpaka leo wanalia tu.
Kikubwa zaidi ambacho wao wanakisema ni kwamba hawawezi kufungwa tena mara nyingine, kwa maana ya mara ya nne. Wanachokwambia wao ni kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela. Uogopi hiyo.
Hiyo ubaya bwege, hiyo ubaya bwege. Sababu na uhakika siku ambayo tutakutana nao tarehe 19 ndio itasemekana kwamba ni Simba ama ni Simba ambaye ni kufa. Watajua kwamba Yanga haichezewi manga idwo. Na unajua kuna watu wengine pale unakuta wanazungumza kwa sababu unajua njaa inatoa maelekezo. Kukuta watu wakipata njaa ndo wanazungumza sana, wanajifunza kusema ili waweze kupata chakula. Lakini kwa macho yao wakitazama wachezaji wa Yanga wanaona kabisa hiyo ni timu ya taifa tosha. Yanga ni timu ya taifa, unaweza ukaweka ikacheza na ikaleta kikombe hapa kwa boma.
Bwana, mpaka sasa hivi pale Simba wamefanya maboresho makubwa sana, wana wachezaji wapya wengi, lakini pia na kocha wao ni mpya, na wanakuambia wana jambo lao, wanataka wafanye jambo la kushangaza, na lengo lao wanataka walipe kisasi zile goli 5 kuzirudisha. Kama sio kurudisha, waondoke na pointi 6 katika msimu huu.
Inachekesha sana. Makati wenyewe wanaendelea kulima, sisi tunavuna. Makati wenyewe wanatengeneza wachezaji mpya, sisi tuna fulani ya kuweza kuleta kikombe. Ina maana wenyewe si wanajiandaa, wanatafuta wachezaji mpya. Sisi wachezaji wetu wanasaa changamuka kama wanaogea ndimu.
Yaani wakikutana hapo, hiyo kipigo ambao wanaenda kupata hapo. Tarehe ngapi ulisema tena?
19.
Mpaka naona huruma kusema. Tano ambao walipata siku ile, mimi naambia Gamondi, sipendi atukunje kidole moja atufanye hivi. Mkono ifunuke ikue hivi. Ikiwezekana ikue hivi na kidole moja iambie watu we. Sio ati mkono ikae hivi ama ikae hivi. Hakuna hiyo kitu.
Pale kuna mchezaji mmoja anaitwa Leonel Ateba. Yupo pale mchezaji anaitwa SGR Joshua Mtale, au waogopi?
Hiyo SGR wanachukua majina ya treni ya umeme wamwekee ule mchezaji ili aweze kucheza vizuri, lakini hawawezi. Unajua kikosi ya Yanga ukisema wenyewe kwanza unaulizwa kwani hawaogopi? Unajua Yanga ikianza kutajwa kikosi yake wenyewe lazima waogope. Wanapiga hii makelele, lakini mrasangaji na kuambia mimi nasema tarehe 19 wakifungwa wakuja wachukue mke wangu hapa.
Masai unasema?
Wachukue mke wangu wakakae naye kwa boma na siulisi tena, hiyo mimi nimetoa.
Masai, hebu irudie tena. Unasema tarehe 19 wafanyaje?
Wakifunga, kama watafunga Yanga wakuje wachukue mke wangu.
Wanakusikia.
Unajua mimi siweki kama ile ya siku ile ya Mjaku. Ile ya Mjaku ilikuwa ni urongo tu, alisema tu. Na haikuwa na bahati, Ally Kamwe aliposesha, alichelewesha hiyo maneno mpaka wasee wakajua. Lakini mimi niamua kweli. Kama mtasangaji hii maneno nasema mbele ya wasaidi, wale watazamaji yote ambao watakuwa wanatazama Kubwa Kuliko Televisheni. Hii ni TV kubwa ambao watu wanatazama kwenye mtandao wa kijamii. Waone hii maneno kama Simba ikifunga Yanga siku hiyo, wanitafute mimi na wapa mama yo waende na yeye ambaye ninaoa kwa ng'ombe mingi. Ni wakimchukua ni kama wamenichukua ile ng'ombe ambayo mimi nilitoa huko. Mama Ngaidwa.
Masai, imeisha hiyo.
Imekwisa hiyo, na ninawaambia ukweli, hata watazamaji mkae mkijua, muambie kweli, mimi natoa mke wangu kama siku hiyo itakuwa hivyo. Mkuje singisiwa chanika museme na wapatia muende naye, nitabaki na watoto mimi wenyewe tu.
Kweli Masai, wewe uogopi?
Mimi siogopi. Kwanza kikosi yao hata wangesema niwape na nyumba ambayo mimi nakaa, niwape na nyumba zangu yote wakwende naye, na wapa na ng'ombe zangu yote ambaye nifuga la rusa engraido, niwape yote kwa sababu ninajua. Unajua vile kitu naongea niko na uhakika. Wenyewe waweke mawe, mimi niweke pesa.
Bwana, nataka kumzungumzia kwanza mchezaji wenu Mpumelelo Dube ambaye kwa sasa hivi anapata nafasi lakini nyingi zinaharibika. Labda kwako unamzungumziaje?
Mwanamke kutoa mimba mara moja ama mbili tatu sio kwamba inapoteza usasi. Unajua hiyo kupoteza poteza hiyo ni mara moja moja tu. Unajua ni mchezo ya kusema wale watu ambao tunacheza nao wasije wakatufunjia mchezaji mkubwa. Pale anacheza kama inasuga suga asije akafunjwa. Unajua anakosa magoli kwa sababu akili inasema chunga mguu yako, hii mguu ndio ya kutenyengeza kutoa bunduki siku ya kucheza na wale jamaa tarehe 19, na bado tuko na klabu bingwa inasubiri makundi.
Kwa hiyo hii inawezekana ndio sababu ya kutofunga sana.
Najua upepo nayo inakwenda inabadilika. Wanaweza ukacheza mpira, siku nyingine unacheza kwa kusikiliza kocha. Unajua wachezaji wanasikiliza kocha. Wanasikiliza wakaambiwa usilazimishe kwa uvunja mguu yako kwa sababu si bado tunakutemegea. Ndio maana inakosa hiyo magoli. Kama sio hivyo, Dube ngasa chanua na nakwambia tarehe 19 hii mwezi ya kumi na ni ya 11 Ni mwezi ati mwezi ya 11. Hii mwezi ya 10 tarehe 19 ndio utajua Dube inakosa magoli ama inapata.
Na yule na nikala Yanga nyie mlimsajili kwa ajili ya Simba, unaona atatupia goli ngapi pale?
Sisi tunasajili wachezaji, hatusajili laini. Lakini wenzetu kuna makati ingine wanasajili laini. Sisi kila mchezaji ambaye anakuja hapo ni kwa ajili ya klabu bingwa, lakini Simba akijichanganya, hoya yae, utasikia kilio yake, wataanza kufukuza kocha.
Maneno yalikuwa mengi, wanasema kwamba Simba mlikuwa mnawasema msimu uliopita kwamba wao na wazee, lakini sasa hivi yale maneno yamegeuka yamerudi kwenu kwamba nyinyi ndio mna wazee, kule wana vijana. Vipi hiyo kwenu imekaaje?
Wazee ni binadamu toleo ya kwanza na wana nguvu yao. Na wale maneno wanasema, si unajua vile ambao wanasema wenyewe kubadilisha maneno ni kawaida. Kama vile ambao unasikia Ahmed Ally kalikuwa kanasemaje? Sisi kama tukikaa klabu bingwa kawaida yetu tunakutana, ukitazama unaona Ali Ali, ukitazama kushoto unaona Malimod, unaambia hello kunjani. Sasa hivi sijui kunjani na kunjakia na kunjikia wapi.